Kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Moses Phiri. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa kikosi hiko cha wana Lunyasi. Jana kulikuwa na sintofahamu ya kutokuonekana katika benchi na kutokuonekana kwenye sabu na kutokuanzishwa katika mchezo wa kirafiki, mchezo ambao ulioweza kuwakutanisha Power Dynamo kutoka kule nchini Zambia na timu ya Wekundu Msimbazi Tanzania. Hawa si wengine ni klabu Simba. Kumekuwa na sintofahamu baada ya kutokuonekana kwa Moses Phiri katika kujumuishwa katika kikosi hiko kwenda katika mchezo wa kirafiki ambao mchezo huo umepigwa jana majira ya saa 12 za jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na huku wengi wakidai ya kwamba kwa nini Moses Phiri yeye hapati nafasi katika kikosi hiko cha wana Lunyasi. Majibu ni kuhusiana na taarifa hiyo ya mashabiki wa Simba na wadau wa soka la Tanzania kuhusiana na kutokuanzishwa kwa Moses Phiri katika kikosi cha wana Wekundu Msimbazi Simba. Afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Ahmed Ali Ahmed hilo ameliweka sawa baada ya kuwa na mizozo mingi na kutokuwa na sintofahamu nyingi kwelikweli kuhusiana na kiungo mshambuliaji huyo Moses Phiri. Ahmed Ali ameeleza na kusema kwamba mpaka hivi sasa Moses Phiri yupo katika majeruhi, lakini majeruhi yake siyo ya kumfanya kuto kucheza mchezo wowote. Anasumbuliwa na nyonga, lakini mpaka hivi sasa anafanya mazoezi mepesi kutokana na majeraha ambayo yanayomkabili Moses Phiri. Ahmed Ali ameeleza hilo kuhusiana na kutokuonekana kwa Moses Phiri katika mchezo wa jana, mchezo wa kirafiki. Watu wengi wakieleza kuhusiana na taarifa hiyo kutokuonekana kwa Moses Phiri. Wengi wanajiuliza kwa nini Moses Phiri haonekani kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na wala hapati nafasi ya kucheza mchezo wowote ule. Nani ambaye anayeweza kumsababisha kumweka benchi Moses Phiri? Wa mashabiki wa Simba umeenda mbali na kusema kwamba kwani Moses Phiri hawezi kupata nafasi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya Kibu Dennis ama Jean Othos Baleke ama Saido Ntibazonkiza ama John Raphael Bocco? Hayo ndiyo maswali ambayo wanaojiuliza wana Wekundu wa Msimbazi. Ahmed Ali amejieleza Ink Media hii leo kuhusiana na taarifa ambayo taharuki inayoendelea kwa hivi sasa. Maswali ni mengi kwelikweli kuhusiana na taarifa kuhusiana na Moses Phiri kuto kuonekana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na wala kuanzishwa katika baadhi ya mechi za hivi karibuni. Ahmed Ali ameeleza kuhusiana na taarifa hiyo kwamba Moses Phiri anasumbuliwa na nyonga, lakini baadhi ya majeraha ambayo aliyoweza kuyapata haina sababu ya yeye kuto kuanza ama kuanza kipindi cha pili kwa baadhi ya majeraha aliyoyapata yeye. Majeraha yanayomsumbua Moses Phiri ni ya kawaida, lakini kocha ndiye mwenye maamuzi ya kuamuru nani aanze kwenye kikosi cha Simba na nani ambaye anapaswa kuto kuanza kwenye kikosi cha Simba. Tukaenda mbali zaidi na kutaka kujua kwa nini Moses Phiri, imekuwa maswali ni mengi kwelikweli. Kumekuwa na kiza kilichokuwa na wingi wa ukiza ndani ya maswali haya tunayojiuliza. Tukapata bahati ya kuzungumza kwa njia ya simu na kocha wa Wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira. Yeye hilo amelikiri na kusema kwamba kwa hivi sasa yeye kitu ambacho anachokihitaji kukifanya kwenye kikosi cha Simba ni kutengeneza Simba iliyokuwa bora zaidi. Jana kumekuwa na taarifa ama kumekuwa na utaratibu ambao mechi hizi za kirafiki tumeona hata klabu ya Dar es Salaam Young African mchezo wao waliocheza siku za hivi karibuni na Kaizer Chiefs kutoka pale Afrika Kusini. Kipindi cha kwanza walianza wachezaji wengine na kipindi cha pili wakamaliza kwa wachezaji wengine. Jibu la Robertinho, yeye amesema kwamba Hapa sisi hatupo kwa ajili ya kuwafurahisha watu ama kuwafurahisha wachezaji wenyewe. Hapa sisi tupo kwa ajili ya kukiunda kikosi bora na kuunda mifumo ile ambayo tuliyoweza kujifunza katika viwanja vya mazoezi. Nilichojifunza katika uwanja wa mazoezi na ndo kile ambacho ninachoenda kukifanya katika uwanja wa mechi, iwe mechi ya kirafiki ama iwe mechi ya mashindano au iwe ligi kuu, yeye anachokiamini. Nilichokifanya kule katika uwanja wa mazoezi, plani zangu, mifumo yangu na technical la benchi la ufundi langu, kile ambacho kilichokiunda basi ndo kile ambacho tunachoenda kukifanya mbele ya mechi. Power Dynamo sio miongoni mwa timu dhaifu kama vile watu ambao waliokuwa wakifikiri hapo awali. Power Dynamo ni mabingwa wa nchi kule Zambia. Power Dynamo katika mchezo wa awali kombe la klabu bingwa barani Afrika wataingia dimbani kucheza na African Sports, ambao mchezo huu utatoa taswira ambaye atakayepata ushindi katika mchezo hiyo basi ndiye ambaye ataenda kucheza na klabu Wekundu wa Msimbazi. Kama Power Dynamo atapata nafasi ya kusonga mbele, basi nina imani kwamba tunaenda kukutana naye. Sikutaka kuziweka mbinu zangu hadharani na sikutaka kuchanganya changanya baadhi ya maeneo. Najua kipo kitu ambacho yeye atakachonisoma mimi ama atawasoma wachezaji wangu na kujua madhaifu ya wachezaji wangu. Baadhi ya nyota wengine nimeweka bench kuto kuonekana kwa sababu kama ningewaanzisha wote basi nina imani kwamba mpinzani wangu kama Power Dynamo atapata nafasi ya kusonga mbele, atajua madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja. Haya ni maelezo ya kocha wa kikosi cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Oliveira, kile ambacho alichokizungumza. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, unaweza ukatufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Unapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media kwa TZ kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni mtozi na mwanagenzi mpekuzi.com, nipo hapa kwa ajili ya kukusogezea habari hizi zinazochimbuka na zile ambazo zinazokwenda kuchimbuka. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update.